Naam, karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Kiswahili, na hivi leo tunaangazia mnyambuliko wa vitenzi. Kwenye mnyambuliko wa vitenzi tutaangazia kauli ya kutendua. Katika kauli ya kutendua ni kauli ambayo inaonyesha hali ya kinyume. Kwa hivyo vitenzi ambavyo vipo kwenye hii kauli vinaonyesha upande mwingine wa jambo, yaani kinyume cha hicho kitenzi. Naam, wakati ambapo tunaandika vitenzi kwenye kauli ya kutendua, vitenzi huwa na viishio tofauti. Huchukua kiishio ia, kiishio oa au kiishio ua. Kiishio ia, oa, a, ua kwenye kule mwisho wa kile kitenzi. Kwa hivyo utapata kuwa hii silabi ya mwisho huwa inabadilika au irabu ya mwisho kama a a a a a inadondoshwa pale, kisha tunapachika nini kiishio pale, ama silabi yote inadondoshwa kisha tunapachika kiishio. Wakati mwingine irabu kama e inaweza dondoshwa na tupachike nini kiishio pale, ndiposa kile kitenzi kibadilike kutoka kwenye hii hali kiende kwenye hali ya kufanyua, yani kutendua, ambavyo vitenzi vyake vinaonyesha kinyume cha neno pale. Naam, tuangalie mifano hapa. Fumba, fumbua. Fumba, fumbua. Fumbua ni hali ya kufungua jicho au macho. Kwa hivyo wakati ambapo umefumba kisha unafumbua pale, yani unaangaza, unaona, nafumbua. Limba, limbua. Limbua ina maana kuwa ni kupiga pale. Kisha ezeka, ezekua. Ezeka, ezekua. Ezeka ni kuweka paa. Paa ni sehemu ya juu ya nyumba. Wakati ambapo inatolewa pale, nasema ni kuezekua. Kwa hivyo hiyo ndio kinyume chake. Kisha suka, sukua. Na wakati mwingi katika matamshi yetu unasikia ukisema shukwa, ameenda kushuka. Mama ameenda kushuka. Ameenda kushuka mtini ama ni gorofani ama alienda kushuka wapi? Kuwa ni makosa kutusema kushuka, bali tunasema kusuka, yani kule kutengenezwa nywele. Na wakati ambapo zinaondolewa pale au kubomolewa, tunasema kusukua. Shona, shonoa. Shona, shonoa. Shona, kutengeneza kitu pale kutumia mashine au uzi au mkono. Wakati ambapo unatoanisha basi unashonoa. Funga, fungua. Funga dirisha, funga mlango. Fungua dirisha, fungua mlango. Funga, fungua. Kisha fuma, fumua. Fuma ni hali ya ambapo unatumia mkuki pale kuchoma mahali, kisha wakati ambapo unauondoa umefumua. Ficha, fichua. Oh, siri ilifichuliwa. Pole sana. Siri yako ilifichuliwa. Rafiki yako alifichua siri yako. Basi kumaanisha kitu ambacho kimefichwa pale kama siri, haina si siri tena, imesemekana pale. Kwa hivyo fichua. Mwisho choma, chomoa. Choma, chomoa. Ni mifano tu ya baadhi ya vitenzi ambavyo vimenyambuliwa katika kauli ya kutendua, yani kuonyesha kinyume cha hilo jambo. Haya, mifano katika sentensi. Wale mfano katika sentensi: Dobi alianua nguo zote. Dobi alianua nguo zote, yani alitoa nguo zote ambazo zilikuwa zimewekwa kule kwenye kamba ama kule nje. Mama amefumbua macho. Mama amefumbua macho. Ameona, ameangaza, akatazama, amefumbua macho. Kisha Utingo anapakia mizigo garini. Utingo anapakia mizigo garini. Ni baadhi tu ya mifano katika sentensi. Basi nataka tusome sote kwa pamoja. Aya, tuanze.
Fumba, fumbua. Limba, limbua. Ezeka, ezekua. Suka.
Sukua, shona, shonoa, funga, fungua, fuma, fumua, ficha, fichua, choma, chomoa.
Mifano katika sentensi.
Dobi alianua nguo zote.
Tena.
Dobi alianua nguo zote.
Sentensi ya pili.
Mama amefumbua macho.
Tena.
Mama amefumbua macho.
Sentensi ya tatu.
Utingo anapakia mzigo garini.
Tena.
Utingo anapakia mzigo garini.
Basi ni mfano tu wa sentensi vile vile na baadhi ya vitenzi ambavyo vimenyambuliwa kwenye kauli ya kutendua, yaani kuonyesha vinyume vya hivi vitenzi. Tukutane tena kwenye kipindi kingine.